Moja katika sifa ya muumini ni kumwamini Allah, lakini pia kuamini malaika wake katika nyanja zake zote ambazo malaika hao wanapatikana. Ikiwa hapo alipo kuna wale ambao kazi yao kuandika mema na mabaya, kulia na kushoto, lakini wako ambao anapowekwa ndani ya kaburi kuna malaika special ambao watatumwa na kuja hapo na kumuuliza. Malaika hao ni Munkar wa Nakir. Watamuuliza kuhusiana na masuala mazima ya imani yake na sheria inahusiana na imani yake yeye. Thumma, kisha baada ya maulizo hayo, tusallu ruhuhu, roho yake itaondoshwa bila alamin, pasina kuwa na machungu yoyote. Thumma, kisha baada ya kuulizwa maswala, baada ya kuletewa roho yule maiti, kisha roho ile tusallu, itaondoshwa. Tusallu ruhuhu, roho yake itaondoshwa, itachukuliwa bila alamin, pasina kuwa na uchungu wowote. Waarabu wanapoondosha kisu kwenye ala hutumia neno lugha ya nano salla. Salla saifahu fi ghimdihi, ameondoa, ametoa upanga wake kwenye ala yake. Ghimdu, ala ya upanga. Kwa salla saifahu, ametoa kwa kuchomoa na kuvuta. Na roho kwa sababu inavutwa imetumika tusallu ruhuhu, roho yake itachomolewa na itaondoshwa. Lakini wakati huo sio na ule wakati ambao waliondoka duniani. Hapo waliondoka hali ya kuwa roho inapotoka kwa machungu makubwa sana, wanaziati gharqa wanashitati nashta. Lakini hapo kaburini itaondoshwa bila alamin, pasina kuwa na machungu yoyote. Akasema yaarifu almayitu zaira idha zara, na pia maiti anamjua mtembeleaji pale anapomtembelea. Wayatanaamu almu'minu fil qabri, na ataneemeka muumini kaburini kwake. Wayuadhabu alfajiru, na ataadhibiwa huyu muovu, kaifa shaa Allah, kwa namna ambayo Allah ameitaka. Wayarifu almayitu zaira idha zarahu, hapo ameandika namba moja kwenye maneno hayo chini kabisa kwenye kitabu chako utaona amekuandikia kidokezo kwamba lam yasiha fi dhalika hadithun, kwamba maiti anamjua yule aliyemfanyia ziara kaburini kwake. Maneno haya yanasema hadithi inayozungumzia hivyo haikusihi. Naomba kidogo nikae kidogo hapo kufafanua kwa kiasi suala la maiti kusikia. Wanazuoni wamehtilafiana swala la maiti kusikia baada ya kuwa amezikwa ndani ya kaburi. Wanazuoni wamehtilafiana. Wako ambao wanaosema maiti hasikii, tukianzia masahaba Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, huo ndio msimamo wake, na baadhi ya wengine na maulama katika zama za sasa. Wako ambao wanasema kwamba maiti hasikii. Ushahidi wa hilo wanachukua aya mbalimbali ndani ya Qur'ani. Mfano aya inasema innaka la tusmi'ul mauta wama anta bimusmi'in man fil qubur, wewe huwezi kumfanya maiti kusikia na wewe si mwenye kuwafanya wasikie wale walio ndani ya makaburi. Aya kama hizo wanastadili akiwemo Bi Aisha kwamba maiti hasikii. Lakini wapo wengine ambao wamekwenda zaidi wakasema maiti anasikia, tena anasikia saa. Na miongoni mwa dalili zao, kwanza kabisa wanajibu hizi aya za Qur'ani. Hoja ya kwanza kuzijibu aya za Qur'ani ambazo zimezungumzwa, anasema kauli hiyo ya Allah Innaka la tusmi'u al-mauta wama anta bimusmi'in man fil quburi. Anasema hizo aya zinaashiria hidaya, kwa maana wewe mtu aliyekufa huwezi kumwambia akasikia akawaidhika, hawaidhiki tena huyo, huyo ndo ashakwenda. Kwa hiyo huwezi kumsikilizisha kauli yako unayemweleza kumuonya akaonyeka, hapo alipo ameshafika. Sasa hii ndio maana inakusudiwa katika aya hizi. Kwa nini? Anasema tukirudi katika maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wakati ya wa vita vya Badri, makafiri walikufa sana, 70 waliuliwa, 70 walitekwa. Katika waliokufa 70 miongoni mwao ni wale wakubwa wa Kikureishi kina Abu Jahali na wengineo. Baada ya masiku kadhaa kupita, alionekana Mtume sama akienda katika maeneo hayo ya makaburi hayo, maeneo ambayo wamezikwa kwenye maswanadidi, wamezikwa kwenye mashimo, wametiwa humo. Basi akawa anawaita kwa majina, akiainisha, akimwita Amr ibn Hisham na wengine waliokufa, anawaambia hal wajadtum ma wa'ada Allahu haqqa, ma wa'adakum Allahu haqqa, je, mshayapata yale ambayo Allah alikuahidini kweli mshayapata? Manake hawa waliahidiwa kwamba wataadhibiwa na wakawa kusikia kwa, je, wameyapata? Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu akawa anamwambia, ya Rasulullah, hawa jamaa washakuwa jifa mizoga, vipi unawaambia hapa wanakusikia hawa maneno unayozungumza? Mtume akamjibu Umar kwamba wewe tu, lakini wao wanasikia nachowaeleza mimi. Kwa hiyo kwa maneno haya wakachukua kwamba hapana, maiti anasikia. Hiyo aya na ambazo zimezitolewa hazina maana ya hii, zina maana ya hidaya, lakini kusikia anasikia. Hadithi nyingine kwamba maiti anapozikwa, watu wanapoondoka husikia ile michakato ya viatu watu wanapoondoka. Hadithi pia ni sahihi. Kwa hiyo wanajenga hoja kwamba anasikia maiti na mfano kama huo. Sasa watu wakati na kati, maulama wakasema kwamba tusichukue kwamba maiti asikii, maiti anasikia, lakini wakaona tahdidi ya kusikia, sio kama ilivyozungumza hadithi hii, kama maneno haya, waarifu almayitu zaira idha zarahu, kwamba maiti anamjua yule aliyemfanya ziara, kwamba fulani leo kaja. Sasa ziko hadithi nyingine zimekuja ambazo lam yasiha, hazikusii kwamba yuko mtu ambaye atafanya ziara kaburini, basi yule maiti aliyemfanyia ziara, madhali dunia alikuwa anamjua, kana arifu fi dunia, basi akimfanyia ziara anamjua kama fulani leo kaja hapa. Hadithi zipo, lakini inaonekana ndani ya mategemezi yake kuna malumbano na wanazuoni, hakuna usahihi. Wengine wanasema sahihi, wengine wanasema si sahihi. Kwa wanasema kwamba tunapita mpito wakati na kati, maiti atasikia kwa jumla tu, si kwamba labda atajua fulani hasa ndo huyu hapa imekuja, atasikia kwa jumla. Na ile ya kwamba maiti wamesikia wale kwenye swanadidi ambapo mtume alikuwa akiona na watu wa Badri, anasema ile ilikuwa ni takhsis, ni khas kwa mtume, kwa wale alikuwa akiongea nao katika muda ule, haikuwa ni swala endelevu kwa watu wote kwamba iko hivyo. Ile ni takhsis au ni khas bin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo all in all ni kwamba wanasikia kwa ujumla tu, lakini si kwa maana kwamba wanafahamu ziara ya mtu kama fulani leo kaja hapa kadha kadha. Wanavyosema wengine wakapita mpito kwamba wanasikia lakini kwa ujumla tu. Kistadili baadhi ya hadithi, tukienda makaburini Waislamu tunasema asalamu alaikum ahla dara qaumi mu'minin wa inna inshallah bikum lahikuna, na hadithi nyingine nyingi ambazo zimezungumza hivyo. Kwa hiyo wanasikia kwa ujumla tu, lakini si kwamba anafahamu hasa kwamba fulani leo kaja kufanya kadha wa kadha. Ziko hadithi hizo ambazo zinatumika, lakini nasema hadithi hizo hazikusihi.